Okay, so kwa niaba ya The Big Cabin tuko hapa na Mabantu and of course tuliwaahidi sana leo kupitia The Big Cabin pale mchana tukasema tutakuwa nao, lakini kwa sababu zilizo nje ya uwezo ikashindikana kufika redioni. So right now tuko nao hapa na wao pia watatuambia nini ambacho kulikuwa kimetokea. Uko poa?
Niko poa, sijui wewe.
Fresh kabisa. Shwari?
Mungu ni mwema.
So nini kilitokea? Unajua kila mtu alikuwa anawategemea, unajua zile tuliposti sana na vitu kaa hizo, lakini ikatokea mkashindwa kutokea kwenye interview.
Nafikiri ni kutokana na umbali wa safari ama muda. So unajua tena tunalolipanga sisi hatuwezi jua tunachoenda kukutana nacho. So plani zetu ilikuwa tufike on time, lakini tukajikuta kwamba so unajua tena magari hayatabiriki, kuna kuharibika, kuna gari kuhitaji hivi. Na hiyo ndio moja ambayo sababu ambayo tufanya tuchelewe kwenye interview.
Okay.
Lakini plani ilikuwa ni kufika kwa wakati.
Sawa sawa. Lakini bado tunashukuru sana kwa kuendelea kutupa time. Unajua zile tunajua mmechoka na bado pia mna show ya kufanya hapa mjini, lakini still mkasema haiwezekani, inabidi tufanye kitu, si ndio maana yake? Yeah, so tuende moja kwa moja kwenye issue ambayo tunataka kuiongelea right now ni Mabantu. Unajua ngoma zenu mkizisikiliza vizuri mna maneno fulani hivi ambayo kiukweli ni magumu sana kusikika especially kwenye redio ama TV. Huwa mnazingatia nini swala la kuandika ngoma, au huwa mna target watu gani kwenye mitandao peke yake? Ngoma zenu ziende tu viral club, zisiwe zinasikika kwenye TV au redio, huwa mnazingatia nini?
Cha kwanza kabisa mashabiki zetu wale mtaani, au sio? Kwa sababu kila mtu ana soko lake, si ndio? Siwezi nikaingilia soko la mtu ambaye, siwezi nikauza nyanya afu nikaenda kwenye soko la nazi, si ndio? Kwa hiyo tushatengeneza mashabiki zetu kwanza ambao tunaamini kabisa hawa ni mashabiki zetu. Kwa hiyo wana kila sababu ya kupata biashara yetu, si ndio? After hapo ndo tunaweza tukaenda kwenye biashara nyingine. Kwa hiyo sisi ni soko letu limejikita mtaani, au sio? Au ndo mashabiki zetu kabisa. Alafu cha pili, sisi tumejikita kwenye kuburudisha, au sio? Kuna category tofauti tofauti, unaweza kufanya muziki ukaelimisha, ukahabarisha, but sisi tumechagua kuburudisha. Kwa hiyo sasa kwenye kuburudisha, unaweza ukamtania mtu vyovyote unavyohisi wewe, unaweza ukafanyaje? Ukamtania, kikubwa usimkosee, si ndio? As long as utakuwa unamfurahisha. Na imani Mabantu hapo kwenye category ya kuhakikisha watu wanafurahi, au sio? Wakisikiza nyimbo zao lazima watakuchallenge, si ndio? Kwa hiyo sisi tumechagua category ya kuburudisha na tunaamini kwa asilimia 70 wana enjoy kile, wanaburudika na kile tunachowapatia.
Okay.
Yes.
Sawa, so kitu kingine ambacho ningependa kukijua kutoka kwenu, unajua wasanii pia huaga wanafanya ngoma na producer maybe kwa sababu wana bond naye nzuri au kwa sababu wanasikilizana sana, unajua zile wakati wanafanya kitu. Mabantu ni kati ya watu ambao wanafanya sana kazi na Chibi. Why Chibi na kati tunaona kuna maproducer wengi wazuri wakali? Kwa nini mmeamua kumchagua Chibi?
Naomba nikusahihishe hapo. Mabantu ni wasanii ambao tunafanya kazi sana na Gachi B.
Okay.
Ya, na unapomzungumzia Gachi B, unazungumzia zao la Chibi. Mabantu ni wasanii ambao tulijitafuta sana kujaribu kupata sound tofauti kwa maproducer tofauti, lakini huenda hatukuwahi kumechi nao au haikuwa brace kati ya sisi na wao. Lakini tulivyokuja kupata nafasi ya kufanya na kazi na Gachi B, tumejikuta ni producer ambaye tumeweza kumechi naye na maisha yetu ya muziki au career yetu ya muziki ilibadilika tokea ambapo tumeanza kufanya kazi na Gachi B. So tukaona tuna kila sababu ya kuendelea kufanya kazi na mtu kama huyo, na hata kama tutafanya kazi na mtu mwingine basi lazima ile kazi ipite katika mikono ya Gachi. Na ndio maana tulipofanya kazi na Chibi ambaye ni zao la Gachi B, pia kazi lazima itapita kwa Gachi B. So nafikiri Gachi B ndio producer ambaye ameweza kufanya kazi za Mabantu kwa asilimia 100.
Kwa hata producer awe mkali kiasi gani kwa muda huo, hamwezi kufanya naye kazi, mnadili na Gachi peke yake na Chibi?
Producer wote sisi tunafanya naye, but tunapomaliza kufanya kazi na huyo producer basi lazima ipite pia katika mikono ya Gachi, kwa sababu Gachi ni mtu ambaye tunaweza kusema kama ni sijui family friend au partner business. Yeah, so lazima ipite pia katika mikono yake.
Okay.
Tumeona pia mmefanya sana kazi na kuna kazi nyingi hapa mmefanya na Harmonize, eh? Hatujawahi kuona kazi yote mmefanya na Alikiba au Diamond. Ni ngumu sana kuwafikia hao watu au aina yenu ya mziki haiwahitaji Alikiba na Diamond?
Wakati au sio za kutoka ndo unaweza ukawa utasema, yani ukifikia wakati wa kutoka zitatoka. Zingine zote huenda zilikuwa zinafikiriwa kama zitawezekana, ziliwezekana, that's why zikasikilizwa, au sio? Na nikikuweka kwenye kumbukumbu nafikiri kama kwa brother kama Diamond tayari, si ndio? Hata mwenyewe alithibitisha hilo, si ndio? Zaidi ya moja, kafanya nyimbo mbili. Kwa brother Alikiba, of course, ni mtu ambaye tunamheshimu sana, tunatamani siku moja na tufanye naye kitu, tutoe naye kitu, au sio? Kwa inshallah na imani wakati utakapowadia tutaona. Tunaamini tupo kwenye nafasi ya kufanya kazi na mtoto kwenye hapa duniani kutokana na muziki ambao tunaofanya. Ni muziki ambao unapendwa na watu, na nafikiri hata hao pia wasanii ambao wanataja ni wasanii wapendwa na watu. Kwa naamini kabisa hatuna sababu ya kutokufanya kitu ambacho tunaamini kabisa kitakuwa kina faida kwenye muziki, kwenye muziki wetu. Au sio? So wakati ukifika, mimi na imani kazi zitaongea.
Okay, by the way, bifu za kibongo tunaona zinaelekea kuisha. Kuisha kwa hizi bifu zinafanya, especially kwa wasanii, inafanya mziki unaenda mbele au unarudi nyuma?
Kwa sababu mimi sijai kuamini kwenye beef, wala mabantu hawajawahi kuamini kwenye beef.
Okay.
Toka anza kuwasikiza mabantu sidhani kama washawahi kukuta kwenye migogoro yote. Na sisi kila kitu kinachotokea, sisi ni mashabiki wa vitu tofauti tofauti, au sio? Muziki, mpira na vitu tofauti tofauti. Na tunapenda kushabikia, au sio? Ni binadamu kama binadamu wengine. Kwa hiyo sometimes mimi Simba, mu Yanga, si ndio? Tuna challengeana sometimes, unajua zile kama Mungu akipenda Yanga ina sababu na mimi nipende Yanga. Mimi nitapenda Simba, au sio? Kwa Mungu akinifunga sawa, asiponifunga. So ndio sawa kwenye muziki. Kwa hiyo unaweza mtu akampenda huyu, akampenda huyu, akampenda huyu. Kwa mwisho wa siku, as long as mabantu hatuja kuingia kwenye hivyo vitu, kwa tujui sana kama zina faida gani, but kama pia yakiisha ni kitu kizuri, kwa sababu tunaamini umoja ni nguvu, kutengana ni dhaifu.
Ni udhaifu. Okay. Kwa nini hatuoni Mabantu wakiwa kwenye kiki ya aina yoyote ile? Kwanza mnaamini kwenye kiki?
Jibu inaweza ikawa ndio ile watu waamini katika kiki, na ndio maana hawajawahi kutuona katika kiki. Tunaamini Mwenyezi Mungu ametupa vipaji, na kama tuliweza kuvumilia au kuwa wavumilivu toka kipindi chote hiko mpaka leo hii alhamdulillah. So tuna kila sababu ya kuamini katika mziki wetu, kwa sababu hakuna kitu kingine chochote ambacho kimeweza kutufanya sisi kuwa hapa zaidi ya mziki ambao tunaofanya.
Okay.
Yeah.
Mmeshawahi kuambiwa kwamba mkitoa ngoma na Marioo au Baddest inakuwaga ni ngoma kali na hit? Mnajua hilo swala kwanza?
Sisi tukitoa nyimbo na msanii yeyote inakuwa hit.
Okay.
Kwa sababu sidhani kama kuna collaboration yoyote ambayo tumefanya na haijafanya vizuri. Yaani ukiangalia kutokea tunaanza kufanya ya Young Lunya, tumefanya naye nyimbo tatu na tumetoa kwa mpigo. Mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, na zote zimefanya vizuri. Tukaja Marioo, zote zimefanya vizuri. Baadhi zote zimefanya, yani kila msanii ambaye tunafanya naye nyimbo basi lazima iwe na pesa na lazima ifanye vizuri.
Okay, katika surprise ambayo sijui kwa watu wengine lakini mimi binafsi mlini surprise ni ngoma ya Maokoto na Navy Kenzo. Nani alianza kumtafuta mwenzake na yani nini kilitokea hapo mpaka ikatokea mkafanya kazi ya pamoja? Maana kiukweli hamna watu wa ugumu kwenye mziki kufanya nao kazi kama Navy Kenzo, from what I know. Unajua zile. Nini kilitokea na nani alimtafuta mwenzake? Idea ya Maokoto ilikuwaje?
Okay, cha kwanza kabisa, tunapasa tunapaswa tuwape heshima makundi yote ambao wamefanya vizuri Tanzania. Moja wapo ni Vikenzo, kwa heshima za juu sana. Ni moja ya kundi ambalo lime maintain status yake, limefanya makubwa ndani ya nchi na nje ya nchi, au sio? Sisi Mabantu ni moja ya kundi ambalo tunatamani tupite kwenye
Njia zao.
njia zao. Alhamdulillah, Mabantu kwa miaka hii minne ni watu ambao toka tupate nafasi mpaka leo tunafanya vizuri, na Haitufanyi sisi kuto kuheshimu kazi walizofanya makundi mengine, au sio? Navy Kenzo ni moja ya kundi ambalo tulikuwa tunaliangalia since hatujui kama tutaweza kupata nafasi ya hata walau ya ku nyimbo yetu tu kucheza media, kucheza tu media, yani kucheza media au kupata interview. Tulikuwa tunaona Navy Kenzo wanafanya vizuri, au sio? Ni kundi ambalo tulikuwa tunalipenda sana sana.
Okay.
So tulikuwa tuna ndoto ya siku moja kuja kufanya nao kazi, na hatukuanza kuitafuta, yani mpaka unaona pale inakamilika. Ni swala ambalo lilikuwa na process kubwa. Tulianza kui request collab kwa muda mrefu kidogo. Alhamdulillah pia brother na Real pamoja na sister na Aika ni mmoja wa watu ambao pia wanapenda sana muziki wetu, sio? Moja nyimbo zetu wanazozipenda na Kesha ni moja ya nyimbo pendwa sana kwao. So nafikiri haikuwa ngumu sana, haikuwa pia rahisi sana mpaka sisi kukamilisha ile collab. But all in all, ni collab ambayo, moja collab ambayo zilitupa wakati mgumu kuzikamilisha kwa sababu ya heavyweight ya thamani ya Navy Kenzo, walivyo maintain status yao. But alhamdulillah pia ni nyimbo ambayo na imani kabisa imeenda kuongeza value kubwa sana kwa Mabantu. Yes.
Kuna collab yoyote ambayo pia inakuja ambayo mtatu surprise kwa msanii ambaye tunahisi Mabantu wakifanya nao kwetu sisi ni surprise?
Sasa uje sisi napasa pia mtuambie, kwa sababu hakuna kinachoshindikana. Kwa mimi tunaweza tukahisi kwamba tunaamini kweli watu wengi tuna surprise collab na Navy Kenzo. Huenda ingekuwa kawaida kufanya collab na hata na maybe na msanii kama labda niseme nikwambia bado kufanya collab na Fireboy, mngefikiria tu kwamba Mabantu umelipa pesa au sio umefanya, si ndio?
Okay.
But kwa Navy Kenzo naamini kabisa ni wasanii ambao sidhani pesa kwao kwa ina matter, si ndio? So tegemea chochote kutoka kwetu.
Okay.
But pia sisi tunapenda kuvunja miko, au sio? Sisi ukituambia kwamba Mabantu mwezi kufanya collab na P Square, kwa nini eti P Square wame maybe sasa hivi wametengana? Basi napenda kuijaribu hii challenge na naamini ipo siku inaweza kufanya ikafanikisha.
Okay.
So ni moja ya kundi ambayo tunatamani sana kuvunja miko, ambayo watu wakituwekea kipimo kwamba pale msifike, tunatamani kutumia hiyo kama challenge na kupambana nao kuweza kufika malengo yetu.
Okay.
Yeah.
So kwa wewe ambao unatuangalia saizi pia unaweza kudondosha comment yako ungependa kuona Mabantu wanafanya collab na nani ili iwe surprise kwa kila mtu, si ndo manake?
Yes, yes, yes.
Kwa nini kundi lenu halivunjiki? Embu muwape siri na watu wengine ambao wanataka kuwa na makundi au makundi yao yapo afu yanalegalega na namna yanataka kuvunjika. Kwa nini nyie bado mpo na mnadumu yani?
Cha kwanza ni Mwenyezi Mungu. Tuna imani Mwenyezi Mungu ndiye anatufanya sisi tunapumua, tunapata nguvu za kuamka na kufanya kazi. So bila yeye basi sisi leo tusingekuwa hapa. Na pia kumtanguliza yeye katika kila kitu ambacho tunachokifanya, kwa sababu kuna vitu vingi katika maisha na katika muziki. Pili, sisi ni moja ya watu ambao tunajitahidi kuwa watu wa kujifunza kila siku. Makundi ambayo yalitupita au ambayo yalianza yamekuwa kama funzo kwetu, na tunajaribu kufuatilia ama kujua kitu gani ambacho labda kiliwafanya wadumu au kitu gani ambacho labda kiliwafanya wavunjike. So vitu hivyo ambavyo wanavyopitia walipitia, sisi kwetu tunavifanya kama funzo ama darasa la kutusaisha ama kutupitisha katika njia sahihi. Na ndio maana unaona mpaka leo hii Mabantu tunastiki hapa. Chengine ni kuheshimiana na kuipenda kazi yetu, na kuwa wafanya biashara. Mimi na Chwa ni ndugu, lakini hatuishi katika undugu au urafiki. Sisi ni wafanya biashara. Nafikiri iko kitu ambacho kinachofanya mpaka leo tunastiki.
Okay. Bwana, wakati wa Idi tuliona connection imevuja ya Aslay pamoja na Lukamba. Unajua zile, na sio kwa ubaya, lakini nikawa nawaza kwamba nyie kama Mabantu, aina ya nyimbo pia ambazo mnatengeneza na nini, huwa mnawezaje kuji maintain au mnawezaje kujikinga au sijui kujiepusha Swala kama hilo ambalo limewakuta wasanii wenzenu? Unajua hili ni kama jinamizi na haliwakuti watu wa kawaida, linawakuta wasanii tu, tena especially wa kuimba. Nyie mnawezaje au mnafanyaje ili kujikinga jambo kama hilo lisiwakute?
Siwezi kulizungumzia sana, lakini nafikiri sidhani kama kuna mtu anapenda kimtokee kitu kama hicho.
Okay.
So sio jambo la kuombea au sio jambo la kulitaka. No, yani yeah, no comment.
No comment.
Yani sidhani kama kuna mtu ambaye anapenda kimtokee kitu kama hicho.
Okay.
Yeah.
Twaha,
Kwamba
yani mnawezaje kama wasanii especially wa Mabantu msikutane na masuala ya connection huko?
sasa unajua hivi vitu vinafanyikaga faragha ndo sehemu za ndani, si ndio?
Ndio.
Sasa unaweza wewe ukawa kila mtu ujue na akili yake, si ndio? Na sometimes vitu hivi vinafanyika sio kama kila mtu anakuwa anajua kwenye nyinyi wawili ambao mnafanya, si ndio?
Ndio.
Sisi tunaishi, au sio? Na kila mtu ana ndoto zake na kila mtu ana malengo yake. Mimi naweza nika na malengo mazuri juu yako, mwingine akawa hana malengo mazuri juu yako. Kwa mimi naweza nisitamani kitu kama hicho kije kutokea, ila kuna mtu anaamini kitu akifanya na mtu kama mimi kinaweza kuleta faida, au sio? Sasa akaamua tu kukutegeshea vitu kama hivyo vikafanyaje vikatokea. But naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ni changamoto ambayo inawakumba watu tofauti tofauti, especially kwa sisi watu maarufu, kwa sababu wanaamini maybe ni wanaamini ikitokea na watu kama sisi inakuwa na impact zaidi.
Okay.
Kwa mabantu Mwenyezi Mungu azidi kuwalinda, kwa sababu sisi pia ni watu wazima, au sio? Na hatupendwi na wote. Unaweza shangaa ndugu yangu Mu, au sio? Yupo faragha, unakaa kesho na kesho kutwa nashangaa tu kwa mange huko Mu kachafua hali ya hewa.
Kategesho.
So na Mungu Mwenyezi Mungu jambo kama hilo lisije likafanyaje likatokea.
Sasa tumalize na hii ya mwisho kuhusiana na tuzo.
Yeah.
Unajua tuzo za mwaka huu zitakuwa kubwa sana, naongelea Tanzania Music Award, na tumeona zitaonyeshwa kwenye TV kubwa Afrika, namaanisha MTV Base, BET, yani tutakuwa tunaonekana Afrika, sio Tanzania peke yake.
Ndio.
Mabantu mmeshawakilisha kazi zenu na mko kwenye category yoyote?
Da, sasa kiukweli kabisa. Sijajua kama nitakuwa niko nje ya muda au wewe pia mwandishi utakuwa nje ya muda. Yaani sijajua kwamba categories zitakuwa zishatoka tayari.
Ah, bado.
Zishatoka bado? Ah, okay.
Bado.
Ah, okay. So nafikiri sinakuwaga mpaka categories zitoke kwanza, si ndio? Lazima zitoke vipengele vile ambazo za maybe kundi bora, si nini nini, alafu ndio uweze kutuma maoni.
Najua wasanii mtakuwa mmeshaitwa kwenye vikao pale BASATA na mmeshapewa maelekezo kwamba kuna tuzo za mwaka huu na kazi zenu, hivyo mpangilio.
Ah, okay. Mimi na okay, nitasema kitu kimoja. Always tuna support vya kwetu, au sio? No matter kuna challenge tofauti tofauti zinakuwa zinatokea, but mwisho wa siku tunaamini ndio tunavuka, ndio tunashinda.
Okay.
Jana haikuwa leo. Kama leo tunaambiwa zitaruka kwenye sehemu tofauti tofauti, MTV Base na sehemu nyingine. Kwa inamaanisha kwamba Afrika nzima ambao wapenzi walikuwa wanaangalia MTV Base siku hiyo wataangalia vipaji vya kutoka Tanzania, wataona mabantu, wataona na watu tofauti tofauti ambao watakuwepo kwenye hilo sakata la tuzo, si ndio? So kwa upande wangu mimi naunga mkono, na imani mambo yalikuwa yameanza. Sijui kama kutakuwa kuna categories za kundi, but namuomba Mwenyezi Mungu categories za kundi zionekane. Kwa sababu makundi yamezidi kuwa mengi sasa hivi, yanaongezeka, chachu imeongezeka, imekuwa kubwa. Shout out for my brothers Chege Temba na TNC, au sio?
TNC,
Shout out to
The Mafia,
Zamafic wamerudi. Shout out to Fresh Boys chini ya brother Country Boy Father. Shout out to Watu Fresh, au sio?
watu fresh, yeah.
Shout out for Navy Kenzo. Shout out to number one right now Mabantu, si ndio?
Mabantu.
Yeah, so naamini tuna makundi si chini ya 7 hapo kwa haraka haraka. Naamini kuna shout out to Makomando, au sio? Brothers nane hapo.
Kwa nami tuna makundi mengi Tanzania. So naamini ni category ambayo naamini ikipewa nafasi zaidi tutaongeza chachu ya kufanya vitu vikubwa zaidi. Ukiweka category naamini kabisa ni category ambayo inahitajika zaidi bado kuweza kuhakikisha tuna push. Nimeona the way TNC walivyokuja au sio walivyorudi, ama video makubwa au sio invest. Kwa naamini kabisa pia wanategemea kuona categories za kundi zina Mabantu always miaka minne sasa hivi wana invest kwenye kazi zao. So na imani kabisa tunategemea kuona categories za kundi au sio zikipata nafasi zao walau mbili au sio imadi ziweze kuleta chachu ya kupambana zaidi. Sisi pia ni vijana Kitanzania na ni vijana ambao tunaamini sana kwenye misingi ya wazazi wetu wa SATA. Kwa naamini kabisa wakiangalia kwa upande huo itakuwa vizuri sana imadi tuweze kuchallengeana Mabantu au sio huku maybe tume challenge kaka zetu tumechukua, na kesho na kesho brother zetu wapambane zaidi yapendeza. So naamini kabisa ikiwepo category itakuwa bora sana. Japokuwa na imani category zitakuwa nyingi au sio, kuna category nyingi ambazo naona kabisa Mabantu kwa mwaka huu kama zitatokea na kila sababu ya kuwepo kushinda majaliwa ya Mwenyezi Mungu.
Okay.
But shout out kwa makundi yote na matamanio yangu makubwa nione category ya kundi ikiwepo. Isipokuwepo family life sio mbaya, muziki lazima uendelee. Sisi tunafanya kwa ajili ya mashabiki zetu au sio, na pia kwa ajili ya Tanzania. Isipokuwepo fresh, but ikiwepo itakuwa vizuri zaidi.
Itakuwa unyama.
Yes.
Mna tuzo yoyote mpaka sasa hivi?
Of course tunayo moja. Tunatamani na lengo letu tunasema bali tuweze kuachana Mabantu tuweze kufikisha tuzo 1000 ndio tunaweza kuja kuvunjika.
Okay.
Kwa tulikuwa tuna moja tu.
Ni tuzo ya Tanzania?
Yeah, Tanzania ilikuwa ya Uhuru, ilikuwa ya Uhuru FM. Shout out to them. Also ni moja ya media kubwa Tanzania, Uhuru FM. Kwa wale tuzo zao na tulipokea tuzo kama kundi bora chipukizi ilikuwa 2019 kama sikosei. So shout out to them.
Okay.
Yes, tuna matarajio yetu kuona tukichukua tuzo tofauti tofauti ndani ya nchi na nje ya nchi.
Okay.
Yeah.
So hii ni mara yenu ya kwanza kuingia kwenye tuzo kama ikitokea?
Tushinge tuzo ndani ya nchi.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tushinde tuzo nyingi za ndani ya nchi mpaka nje ya nchi.
Okay.
Yeah, so tunatamani pia kuonekana ama kuingia katika categories tofauti tofauti na tuzo tofauti tofauti pia. Yeah.
Unajua mfano kama mwaka jana tuliingia paka kwenye A inaitwa USA
USA nini sio?
You say ile ambayo
Yeah.
A zile.
aliingia Rayvanny.
Diamond kina Harmonize au sio? Harmonize alichukua tatu. Tuliingia kama kundi bora au sio la mwaka ambao tulikuwa sisi P Square makundi ya Tanzania iliingia kundi moja tunafikiri Mabantu.
Okay.
Sio shansoma. So naamini kabisa tulikosa. Binafsi sikujutia. Why? Kwa sababu naamini kabisa nitakuwa happy zaidi nikiona nikichukua tuzo ya kwanza nyumbani au sio?
Okay.
Then nikifuata hizo nyingine. Nikianza kuchukua mbele kule afu nyumbani sijachukua, huenda inaweza ikatafsirika tofauti. Unajua zile.
Ndio.
Na mimi nyumbani ni vizuri zaidi tukianza kuchukua Mabantu then tukifuata huko mbele.
Okay.
Kwa hiyo na I wish matamanio yangu makubwa sana ni kuona tuzo yetu ya kwanza kabisa kubwa tukipokea kupitia tuzo za hapa nyumbani.
Okay.
Yeah.
Lakini kuwepo tu kwenye hizo tuzo jamani, mimi tayari naona gani ushindi. Si ndio?
Kushinda ndio ushindi.
Kushinda ndo ushindi.
Kushinda ndio ushindi, asikwambie. Sababu kuwepo as long as una yote unaweza kuwepo kwa sababu zile ni tuzo ambayo una request, hata wewe kuna kazi yako unaweza ku request. Kwa hiyo kama vigezo vinakizi unaweza kushiriki, si ndio? So imadi uweze kwa mshindi lazima ushinde.
Yes.
Uweze kujipromote. Nimeingia tu kwenye category, wewe unaweza kaingia.
Nimesha.
Ukishinda, yes wewe inakuwa nzuri zaidi.
Nakuwa mshindi.
Yeah.
Sawa. Cha kumalizia hapo kwenye masuala ya tuzo, kwa sababu tumeona pia wasanii wakubwa ambao walizikataa tuzo, lakini kwa mwaka huu kwa sababu tu zina ukubwa huo, na wao wameomba kuingia kwenye hizo tuzo ili mambo mengine yaendelee. Nyie kama Mabantu haiwatishe, ogopeshi watu waliokataa tuzo safari wanataka wawepo tena?
Hamna, ni kitu kizuri kwa sababu mimi nafikiri tuzo zinatufanya wasanii hata sisi kwa nyinyi, sisi kwa sisi tuwe na ushindani wa kibiashara. So ni kitu kizuri kwa sababu pia zilikuwa hazipo nchini kwetu, lakini mataifa mengine zilikuwa zinaendelea. Kwa mpaka kurudi tu na kufanyika tena, nafikiri ni kitu kizuri sana. So kwangu mimi naipa 100%.
Okay. Cha kuongea chochote na mashabiki wa nyanda za juu kusini, na maanisha Iringa, Mbeya, Njombe, ambapo sisi kama El Olama FM tunasikika, lakini pia kwa mtu yote ambaye anawaangalia kupitia mitandao ya kijamii, chochote kuhusiana na nyie na kazi zenu za muziki?
Tunawapenda sana. Nafikiri Iringa na sehemu zingine ni sehemu ambazo wameweza kusupport muziki wetu since day one mpaka leo hii. Hatuna cha kuwalipa zaidi ya kuletea kazi nzuri. Na kikubwa tunachohitaji kutoka kwenu ni support, ili mradi kuweza kuipata au kuweza kupata kundi bora ama kundi kubwa ambalo linawakilisha Tanzania katika mataifa mengine. Lengo na nia ni hilo. So mapenzi yenu kwetu, support yenu kwetu ndio itakayotufanya sisi kufikia huko.
Okay.
Yeah.
Twaha.
Tunawapenda sana. Asanteni kwa support yenu sana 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 sana. Nyimbo zinalia sana. Shout out to my brother. My clip, yes, my clip TZ, brother since day one.
ADTZ.
Kwanza kipindi ambacho tunakutana na brother Ed, naamini kabisa why yupo happy na mabantu popote walipo. Huenda siku ambayo tunakutana naye, sisi ni watu ambao tunaamini kwenye process. Mabantu tunaamini kwenye process, kwa sababu hata sisi pia kipindi ambacho tunatoka, huenda watu wengi sana hawakuwahi kuamini kwamba mabantu anaweza kupata hii nafasi ambayo tunao.
Wow, kuaminia. Okay.
So sisi kipindi ambacho tunakutana na yeye, naamini kabisa watu wengi sana hawakuweza kumwangalia kwa sisi tulivyomwangalia. Tulikutana kwenye show, sisi kuhitaji show gani? Alikuja tu na kamera yake, maskini Mungu, alikuwa anapiga picha, alikuwa anapiga picha picha tu, unajua zile watu tofauti tofauti. But naamini kabisa, naamini kwenye moyo wako unaongea, Mabantu ni moja ya wasanii ambao walimtreat vizuri kuliko msanii mwingine yote. Hatukumjua yeye ni nani, hatumjua yeye ni nani, anafanya nini, but mwisho siku tulimpa nafasi ya kumuomba my brother, ikiwezekana unaweza tukapanda pale stage pamoja, tukashoot hichi, tukafanya hivyo. So ni mtu ambaye tulikuwa na maono naye toka kitambo, au sio? Naamini mpaka sasa hivi anaishi kwenye ndoto zake. Naamini bado ana safari ndefu, but tunaamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atafikia ndoto zake zaidi. So sisi ni watu wa kuamini process, na shout out kwa kwenu, ni watu ambao mnasupport sana muziki mzuri wa Mabantu, au sio? Nyimbo zinalia, so endeleeni kusupport muziki mzuri wetu. Tunapenda sana. Enjoy muziki mzuri.
Okay. Bwana, asante sana. Hawa ni Mabantu na maanisha Twa pamoja na Mu. Asante sana kwa time yao. Endelea kuifuatilia El Olama FM kupitia YouTube, usisahau kusubscribe, lakini pia pale Instagram, Twitter, I mean mtandao wa X na mitandao yote usisahau kutufollow. Mimi naitwa Queen Shiva kupitia The Big Cabin.